Alama Media.
Kama ni mara yako ya kwanza unafungua TV yako, mimi ni Prince Nandonde wa hapa Alama Media, na leo katika Sport Comments tumetembelewa na wageni wazito kweli kweli. Ninaye mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ambaye leo atajitambulisha hapa. Amekuja na watu wake hapa ambao kimsingi wako pamoja. Mimi nisiwe na mengi ya kusema, niwakaribishe sasa kwa ajili ya kujitambulisha ili tujue tuko na wakina nani hapa studio. Nimpe dhamana hii ya utambulisho mwenyekiti mwenyewe kwa sababu hawa ni watu wake, itakuwa ni vizuri zaidi. Karibu mheshimiwa mwenyekiti.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika mahali hapa kwenye studio hii Alama Media. Nafikiri tumeambatana na viongozi mbalimbali wa kanda. Mimi ni mwenyekiti wa Simba kanda ya Tunduma. Kulingana na jiografia yetu ya mji wetu, tuliamua mkoa wetu wa Songwe uende kikanda. Tuna kanda tano ikiwemo na kanda yetu ya Tunduma. Hivyo basi nimeambatana na viongozi mbalimbali ambao ni kamati tendaji ya kanda yetu ya Tunduma. Fikiri utaanza kujitambulisha ndugu yangu hapo.
Karibu.
Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Loki Marcos Chela, natokea tawi la CCM Majengo na Pesa Ipo. Pia ni mjumbe wa kanda katika kamati ya sherehe na hamasa. Asante.
Na karibu brother.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Caesar Shitindi. Ni mwenyekiti wa tawi la klabu ya Simba Chapwa almaarufu kama Wekundu wa Chapwa, lakini kwa upande wa kanda yetu ya Tunduma ni mjumbe wa kamati ya hamasa.
Wekundu wa Chapwa.
Ndiyo, ndiyo.
Naam, huo ulikuwa ni utambulisho wa wageni ambao mheshimiwa mwenyekiti wa kanda ya Songwe ambaye kimsingi amekuja na wageni hapa studio. Bila shaka amewapa uhuru wa kujitambulisha wenyewe. Unajua majina ya watu yanaweza yakakosewa bwana. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kupiga story na hii ni Sport Comment kutoka Alama. Naam, nitaanza na mwenyekiti.
Yeah.
Nimesikia wakati mnajitambulisha hapa kuna maneno yanamalizia katika kauli zenu. Kwa mfano ndugu yangu hapa amesema anatokea shina la Majengo, lakini kuna kitu akaweka akasema na pesa ipo. Lakini pia nimekusikia wewe wakati unajitambulisha kuna kitu umemalizia. Huu umaliziaji huwa mnautoa wapi? Yaani nani ana huwa inakuwaje kupata slogan kama hiyo?
Nafikiri kama ilivyo slogan ya Simba nguvu moja, na sisi matawi pia lazima tuwe na watu ambao ni wabunifu.
Yeah, ndio.
Unapoanzisha tawi lazima kuwe na slogan ambayo itawabeba kama tawi husika. Sasa hiyo ni kila eneo la tawi moja, kwa sababu Simba ina matawi lakini pia ina uongozi wa kiwilaya ambao sisi kwetu mkoa wetu wa Songwe tunaita kanda, ambao tupo kanda ya Tunduma. Kwa hiyo kila tawi lina slogan yake. Ukiangalia kuanzia matawi yaliyopo mjini kule, ukija matawi yaliyopo hapa, lazima muwe na slogan ambayo itawapa watu hamasa ya kuhamasisha kitu ambacho mnakifanya.
Hamasa.
Mfano, pesa ipo Majengo. Na kweli wana matokeo ya kipesa pesa. Unapozungumza jeuri ya pesa, maana ni majeuri ya pesa upande wa tawi la Simba. Unapozungumza wekundu wa Chapwa, maana kuna namna ambayo tunaizungumza
Ina sound kwa namna fulani ya kuvutia.
Ndio.
Na programu hii ya kuleta hili wazo kwamba sasa tuwe na kanda ambayo kimsingi wewe ndio mwenyekiti wake, ili wazo lilikujaje na unafikiri ni kwa nini? Umetaja jiografia, pengine utamaduni huu uko kwa baadhi ya mikoa au ni huku tu Songwe?
Nafikiri kiutaratibu wa Simba, katiba ya Simba inaeleza kwamba kutakuwa na matawi, wilaya na mkoa. Sisi Songwe tulikuwa chini ya mkoa wa Mbeya. Baada ya kujitambua kwamba sasa mkoa wetu wa Songwe umeshatengwa tayari kiserikali, na sisi tukaja na wazo kwamba kwa nini sasa kwenye Simba tubaki chini ya mkoa ikiwa na sisi tayari tuna mkoa. Baada ya kupata wazo hilo, sasa jiografia ya mkoa wetu ulivyokaa kiutendaji, Kuona kwamba tukiweka moja kwa moja, maana ukiangalia kiserikali kuna majimbo mawili ndani ya wilaya yetu ya Momba. Lakini sasa sisi tukaona baada ya kutumia neno wilaya ya Momba tutumie kanda. Kuna kanda ya Momba, kuna kanda ya Tunduma, kuna kanda ya Ileje, kuna kanda ya Mbozi, kuna kanda ya Mkwajuni. Kwa kanda ilipatikana kwa namna hiyo, lakini ikilenga maana ya kwamba ni wilaya.
Unaposema Mkwajuni, Mkwajuni ni iko huku Songwe au Mkwajuni ni hii ya Chunya?
Lakini labda kwa nyongeza tu.
Iko Songwe. Nafikiri kijiografia mkoa wetu wa Songwe kuna eneo la kuna sehemu kule Chunya imemegwa kuja mkoa wa Songwe. Kwa kule kuna sehemu ambapo kiutawala na penyewe inapoishia, maana kuna wilaya ya Songwe nafikiri. Ukienda kijiografia mkoa wetu kuna wilaya ya Songwe. Sasa ile inaitwa kanda ya Mkwajuni au kanda ya Songwe.
Sikuwahi kujua hicho kitu, nimewahi kufika kwenye tafiti fulani za kimichezo wakati fulani. Tulielekea kule Mkwajuni Mwambani nadhani, na ulikuwa unazungumza maeneo, lakini kaona kuna umbali sana. Nataka kujua uhakika wa hilo. Unataka kusema kitu?
Ya, nilitaka kuongezea hapo kwa sababu umeuliza kanda hizi zipo sehemu zote au vipi na kwa nini kanda, si ndio? Kanda ni kwa ajili ya kurahisisha tu mambo ya utawala.
Okay.
Kama serikali ilivyo, kuna mitaa, sijui na vijiji, na kuja wilaya, sijui na kuja mkoa, na kwenye na utaratibu wa klabu ni hivyo hivyo.
Mm.
Mnaanza mna tawi, uongozi wa tawi, mnakuja kanda, mnakuja mkoa.
Okay.
Kwa hiyo namna tu ya kurahisisha masuala ya uongozi.
Mm-hmm. Sifa za zinazomfanya mtu akidhi au jumuiya fulani ya watu wa Simba kukidhi na ikatajwa kutamkwa kwamba ni tawi, ni vitu gani huwa vinazingatiwa au ni vigezo gani huwa wanapaswa kufikia?
Moja kwa moja kuna maelekezo kutoka klabu makao makuu ambayo kwanza ili iwe tawi itakiwe na ofisi. Pili itakiwe na kadi za ushabiki. Sasa hizi kadi za wanachama bado hatujaanza zilikuwa zimezuiwa kulingana na mfumo wa uendeshaji kutoka mabadiliko kutoka kwa Simba Sport Club mpaka kuwa Simba Company. Kwa kuna mabadiliko hapo, yalibadilika, walisitisha zoezi la kadi za wanachama, tukatangaziwa tu tunapata kadi za ushabiki. Mwanzo tulikuwa na benki ya Equity, sasa hizi tuko na NMB na CRDB. Kwa hizo kadi sasa hizi zinapatikana NMB na CRDB. Kwa hiyo ukishakuwa na wanachama kuanzia 50 mpaka 250 ndio mwisho. 50 mpaka 250 ambao wana kadi za ushabiki, pia ofisi, afu nyingine kizimba kile kinachotambulisha tawi lenu. Kisha kuwa na vitu kama hivyo unakuwa umeshakizi kuwa tawi.
Nilikuwa sijawahi kusikia mahali popote pale watu wakijadili kuhusiana na upatikanaji wa matawi, lakini nimeona kama mnafanya kwa kasi sana kuzalisha matawi haya. Matawi haya yana tija gani? Wewe kwa uzoefu wako, kuwepo kwa haya matawi kuna tija gani kwa klabu ya Simba moja kwa moja?
Nashukuru. Tija ya kupata matawi yani ni kwanza faida kubwa. Faida kubwa ambayo tunaipata kuanzisha matawi ni kule kuvuna wanachama. Kwa sababu unapoanzisha tawi unavuna wanachama, wanachama ambao wako hai. Tunapozungumzia wanachama ambao wako hai ni kwamba tunaanzia na watu ambao wana ile kadi ya ushabiki. Unapopata kadi ya ushabiki, unakuja kupata pia kadi ya wanachama, ndio unakuwa sasa unatambulika kwenye klabu. Klabu husika, hususani kwamba tunazungumzia hapa klabu ya Simba.
Lakini pia kwa kuongezea hapo hapo, faida nyingine ya matawi, maana kwanza mnapokuwa wamoja, ndio maana Simba ikaona kwamba ianze kwanza chini kurahisisha timu inapokuja mahali fulani kulingana na jiografia. Inapokuja mkoani, mfano natolea mfano, timu inaenda Sumbawanga, klabu ya Simba inaenda Sumbawanga, viongozi wa kitaifa hawezi kujua nani moja kwa moja Sumbawanga ikoje, natakiwa nini. Kwa ukiwa na tawi pale ambalo linatambulika, lina wanachama ambao wako hai, ambao wanajitambua mahali pale, inarahisisha kuipokea timu, kuangalia mazingira itafikiaje, watafanyaje mazoezi, watalindwaje wachezaji. Kwa hiyo iliona katika uono huo.
Kwa pia inakuwa ni moja kati ya urahisishaji wa vyanzo vya taarifa.
Ndio.
Yeah, vyanzo vya taarifa, lakini pia ni source kubwa sana ya mapato kwa klabu. Matawi ni vyanzo vikubwa vya mapato kwa klabu, kwa maana ya kwamba unajua mashabiki wengi wa Simba na timu zingine wanahamasika kujiunga na matawi au wananunua vifaa vingi vya timu kupitia nini?
Ni source ya mapato.
Matawi. Kwa sababu ni hamasa tu ambayo inafanyika kupitia matawi. Unajua tawi la Simba linapoanzishwa sehemu, kwanza wengi sasa washabiki ambao walikuwa hawaelewi sasa maana ya mpira, hawaelewi ushabiki, hawaelewi jezi zinapatikana wapi, hawaelewi nini cha Simba kinapatikana wapi, wanapata kupitia matawi sana sana. Lakini pia kupitia matawi watu wengi tunaenda kusupport timu yetu popote inapocheza, inakuja Mbeya tunaenda kusupport timu, inafaidika kupitia matawi. Tunaenda Dar es Salaam matawi, tunaenda kule kama mashabiki, tunachukua magari tunaenda kule kusupport timu yetu. Kwa hiyo ni chanzo kikubwa cha mapato. Ukiona ule uwanja wa Mkapa ule unajaa mashabiki zaidi ya 60,000, unaweza kukuta mashabiki hata zaidi ya 40,000 wanatoka ni mikoani kwenye matawi mbalimbali ya Simba. Kwa hiyo klabu inafaidika kwa mapato sana sana tunavyoenda kusupport timu yetu, lakini vifaa vingi kama jezi hizi tumevaa za klabu ni source. Mimi bila kuwa na tawi muda mwingine labda nisingekuwa naijua Simba au nisingekuwa naifuatilia, nisingekuwa na mhamu na namna hiyo. Kwa hiyo nimefikia mpaka kununua vifaa na nini kila kitu kupitia tawi langu.
Hii jezi niliwahi kumuona mtu mmoja amevaa, sikudhani kama wanavaa zinapatikana tu, kumbe nilimuona Kamala kwa mara ya kwanza alikuwa amevalia jezi kama hii. Nikashangaa kweli kuona wewe pia umevalia uzi kama huu.
Ndio kuna
Pia tawi urahisishaji wake mwingine, mfano leo tunaandaa safari, labda tawi la Majengo CCM pesa ipo, wanaandaa safari, au Jeuri ya Pesa au NMB wanataka kuandaa safari, manake watatangaza safari. Kwa hiyo kupitia lile tawi, baada ya kwamba mtu asafiri peke yake kwenda Dar, anakutana na wenzake tayari mnakuwa mmeshajumuika kitimu kwamba sisi ni wa timu fulani, lengo letu ni hili, kwa mnasafiri kwenda Dar. Pia na nauli zinakuwa nafuu, tofauti na ile kwamba ningetumia usafiri binafsi, aweza ningeenda na New Force, ningeenda na gari zingine za abiria, ningetumia gharama kubwa tofauti na nitakaposafiri kupitia tawi. Maana yake nikisafiri na tawi nauli zinakuwa nafuu. Mfano, kuna safari ambazo zimefanywa na baadhi ya matawi, mfano safari ya kwenda Dar ambazo zilifanywa na Jeuri ya Pesa, kuta nauli wanatangaza 60,000, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kuna safari zimefanywa na Wekundu wa Chapwa, walikuwa wameenda Matema. Kwa ile gharama ambayo itakiwa tumie kwenda kule, baada ya kuungana kama tawi kwenda kufanya tour kule, walitumia gharama ambazo ziko chini. Kwa hiyo matawi yanarahisisha fulani upatikanaji unapotaka kuifuata klabu, unapotaka kufanya kitu, kuna urahisi fulani unafanyika kwa sababu mnakuwa mko ni jumuiya.
Wow. Nimefurahi sana mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki Sport Comment kutoka hapa Alama Media, namna ambavyo viongozi hawa wa Simba Sports Club kupitia matawi lakini pia ngazi ya kanda, namna wanavyofafanua namna ambavyo timu hii inaendelea kujijenga na kuweka misingi ambayo kila mtu anapaswa kuiga. Leo nimejifunza mambo makubwa kwelikweli kutoka kwenye chanzo kabisa cha upatikanaji wa washabiki, lakini pia uhai wa club kupitia huku mikoani, lakini pia kwenye yale makundi makubwa ambayo kimsingi wao wameyapa jina lenye heshima kabisa, wanaita tawi au branch. Sasa kwa hayo walioyasema, bila shaka utakuwa umejifunza kitu kikubwa kweli kweli. Kama ni mara yako ya kwanza unafungulia kipindi hiki, kipindi kilicho hewani ni Sport Comments, na ninakusihi uweze kusubscribe account yetu ya Alama Media kupitia YouTube channel yetu inayopatikana huko uliko, lakini pia uweze ku turn on notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Ninakusihi usiache kufanya hivyo, lakini habari hizi ni njema, usiache kumwambia na mwenzako. Kuna kitu kikubwa nilitamani kujua. Sasa nyinyi kama viongozi, nikianza na top leader kabisa wa kanda, we unanufaikaje unapokuwa mwenyekiti wa chama? Unalipwa mshahara, una fungu, una NSSF au kitu gani? Haya mambo yakoje haya?
Swali zuri, swali zuri sana.
Ndio.
Nafikiri sisi kama viongozi hatulipwi. Tunachojilipa sisi ni furaha.
Tupo kwa ajili ya Simba. Mimi ni shabiki wa Simba, si ndio? Na Simba hakuna inachonilipa, ila mimi nalipwa na yale matokeo ya Simba, nafurahi. Pia manake furaha yangu ni kuona nafanya kazi ya Simba kwa weledi na Simba inasonga mbele, kwa sababu furaha ya mtu haitafutwi na mtu, inatafutwa na wewe mwenyewe.
Na Simba inasonga mbele. Mwenyewe.
Kwa hiyo sisi tupo Simba kwa ajili ya furaha yetu. Kama nilikuwa na stress na waza na masumbuko ya kimaisha, lakini napofanya jambo la Simba moyo wangu unakuwa na amani, nakuwa na furaha. Kwa hiyo sina mshahara wa kusema kwamba nalipwa, wala hakuna mshahara kwamba sio mimi tu, viongozi wote wa matawi kwamba wana mshahara wanaolipwa. Hamna mishahara wanaolipwa kutoka ndani ya klabu, ila tu ni yale mapenzi kwenye klabu yetu na ile kuitafuta furaha yako. Mfano nilivyozungumza furaha leo hii, sisi tumefuzu robo finali kombe la shirikisho. Wenzetu tulikuwa nao walikuwa klabu bingwa, hawajafuzu. Furaha yangu ni ile ninavyoona yeye hajafuzu, mimi nimefuzu. Nikienda pale namtania kwamba ndio utashinda, lakini hujafuzu kimataifa. Kwa hiyo vile yeye anavyokereka, mimi kwangu ni furaha. Mfano Simba imeshinda, tulikuwa tunacheza labda tumecheza na Yanga, Simba imeshinda. Siku hiyo nilikuwa na stress, nimekaa ndani na nawaza yale masumbufu ya kimaisha, nimekaa ndani, lakini ile kushinda Simba natoka naenda kijiweni, naenda kupiga swaga pale, ili mradi tu mashabiki wa Yanga wanione au mashabiki wa timu nyingine wanione, ni fly pale, niwatanie, tutaniane, furaha yangu inakuwa imeshatimia.
Sasa ndugu mwenyekiti, labda nipende kumuuliza swali moja dogo sana lakini sijui nini kitatokea. Utakuwa shahidi kama zitawaka hapa studio. Nataka kufahamu nini kinatokea kama wewe unafurahia namna hiyo alafu unatumia nguvu nyingi, energy ya kutosha kuhakikisha unawekeza katika Simba na Simba inafanikiwa, mke wako akiwa ni Yanga kwa mfano, hii inakuwaje?
Nafikiri masuala ya mahusiano na masuala ya mpira ni vitu viwili tofauti, kwa sababu
Uwe muwazi kwa sababu wewe unawekeza nguvu nyingi, na nimekuuliza swali hapa unasema haulipwi, una volunteer tu, anajitolea kufanya haya mambo yote ili Simba iweze kufanya vizuri. Umekuwa shahidi, umesikiliza vitu ambavyo alikuwa anasema hapa studio, na kama ndivyo, huyu ana mke, ana familia, muda anaotenga kwa ajili ya Simba Sports lazima kuna namna inaleta shida kwenye familia. Sasa hakuna unachopeleka kwenye familia, unapeleka furaha yako binafsi, alafu mkeo ni Yanga. Hii imekaaje? Uwe mwazi kabisa,
Sasa hapo umezungumza kwa sababu mimi sina interest, lakini nazungumza sasa kama shabiki wa Simba ambaye mke yake ni Yanga, mimi mke wangu ni Simba.
ni Yanga au nyinyi mnapata bahati, kila mtu anakuwa mkewe Simba na wewe Simba?
Mimi mke wangu ni Simba, lakini iko hivi, ndio maana nimezungumza kwamba hii ni vile ambavyo nyewe mahusiano na mpira ni vitu viwili tofauti.
Hii ikoje hii?
Kwa hiyo mtakavyoweka nyewe mazingira kwamba bwana, tunapofika masuala ya mahusiano tuache mimi na wewe masuala ya utani wa kimpira. Mnaweza mkakaa mkazungumza hivyo. Lakini pia mnaweza mkaweka bwana tutaniane, kwa sababu nimeshuhudia kuna mashabiki ambao wapo mume na mke. Wao ni mmoja ni shabiki wa Simba, mmoja ni shabiki wa Yanga. Lakini wao wanataniana. Maanake mahusiano yao wameweka katika mazingira hayo. Lakini pia mahusiano hatuwezi tukayazungumza, ni nyinyi mtakavyoamua kwamba myaweke kwamba bwana, kwenye mahusiano yetu sisi, wewe ni Yanga, mimi ni Simba. Tuangalie mahusiano yetu. Tusiingilie kwenye ushabiki. Au wewe ni Yanga, mimi ni Simba. Kwenye ushabiki wako baki kwenye ushabiki, mimi nibaki kwenye ushabiki wangu.
Mwenyekiti, napata shida kwa sababu unapozungumzia mpira unazungumzia hisia,
Yeah, of course.
Ndio?
unapozungumzia mahusiano au ndoa unazungumzia hisia pia.
Yes.
Sasa unakuwa na hisia mbili kwa wakati mmoja, ni sawasawa na pengine sijui tufananisheje, kipi kinakuwa na hisia kali zaidi? Nikiwa nafanya mahojiano siku ya Simba Day na dada mmoja nikiwa kwenye gari aliniambia mimi mahusiano yangu yamevunjika kwa sababu ya ushabiki wa mpira.
Nakumbuka, nakumbuka, nakumbuka ya.
Unakumbuka mume wangu mimi alikuwa Yanga, mimi ni Simba. Sasa kukatokea hali ya kutokuwa na maelewano. Mpenzi mtazamaji, fuatilia vipindi vyetu, tutakuja kuona hicho kisanga, na hawa watu wakatengana kwa sababu ya football, kwa sababu ya ushabiki wa Simba na Yanga. Sasa Leo nimefika mbali zaidi kuona nazungumza na viongozi hapo wa matawi, lakini pia kiongozi mkubwa kabisa wa kanda ambaye una operate na kuhakikisha matawi yanafanya vizuri. Lazima upewe kongole zako. Sasa tumeona kwamba una hisia, lakini hauwezi kujua bwana, umeoa mtu ambaye ni Yanga kwa mfano, labda hilo tunaona ni jambo zito kidogo. Nije kwa mwenyekiti wa tawi pale Wekundu wa Chapwa. Wekundu wa Chapwa ni tukio gani ukiwa mshabiki lakini pia mwanachama mbobevu kabisa na mkereketwa wa Simba umewahi kukutana nalo katika ushabiki wako na utani wa jadi ambalo huwezi kulisahau, ni kitu gani?
Mimi kiukweli sijawahi kutana na tukio la kutisha zaidi ya matukio tu ya kutaniana ya kawaida tu. Lakini mimi kikubwa nitaka nigusie labda huku kuliko kumemhoji mheshimiwa.
Nimeona swali langu linamtatiza afu anadanganya.
Naomba
Nimeona anadanganya. Nimeona kabisa.
sawa, nilikuwa nataka nigusie huko kwa
Sijadanganya, sijadanganya, sijadanganya.
Na nina mashaka mke wake ni Yanga huyu bwana.
sababu hapana. Hapana, hapana.
Mke wangu mimi ni Simba bwana.
Mimi mwenyewe shahidi.
Unajua kwa sababu gani?
Mimi mwenyewe shahidi.
Mke wangu mimi ni Simba.
Mke wake ni Simba. Ni Simba ndiyo.
Ni Simba.
Lakini
Tutamtaka kwenye mahojiano yajayo. Nitakuja nyumbani.
Karibu.
Nitakuja nyumbani nione mkewe ana jezi ya Simba na anaivaa.
Sio moja.
Ana jezi zote.
Ana picha alizopiga ambazo ameweka ukutani.
Kila kitu.
Au nichukue simu nikuonyeshe?
Anazo picha.
Mapema zaidi.
Nitaka nichukue simu nikuonyeshe.
Mapema zaidi bwana. Ndio ulikuwa unasema unakazia sehemu.
Lakini kwa maana ya kulinda mahusiano au kulinda ndoa, wanawake wengi ndio wamekuwa labda wanakuwa na upinzani na waume zao, lakini wengi wamekuwa ni wajanja sana, hawajionyeshi.
Ikoje?
Anaweza kawa ni Yanga, mimi nipo Simba, lakini unapokuwa naye au pale timu yako inapofanya vibaya, hawezi. Wengi hawa, wale ambao wanataka wanaelewa ni watu ambao ni wako vizuri sana kwenye kuto kuonyesha hisia zile za kumkera mume wake.
Hasa kwenye mambo kama haya.
Sasa hasa pale timu yake inapokuwa imefanya vibaya. Hilo nimeliona sehemu nyingi sana, lakini ni masuala ambayo of course swala la hisia, mpira ni kitu ambacho muda mwingine kinaleta hasira sana, sio kidogo, kama sio jambo la kulichukulia rahisi rahisi, hasa unapokuja kwenye hizi timu za Simba na Yanga. Kwa kweli swala la mpira hizi timu ni la hatari, lina hisia kali sana ambazo kwa kweli ukiwa na hasira unaweza kufanya jambo lolote lile, hazielezeki.
Hazielezeki.
Unaweza kufanya jambo baya sana afu baadaye ukaja, kwa nini nifanye vile? Mpira tu.
Why?
Yeah, muda mwingine watu mpaka wana commit suicide, kujinyonga kisa mpira Simba na Yanga.
Nasikia kuna watu wanawekea bondi wake zao kwenye mambo mazito kama haya.
Yeah, wanaenda mpaka bondi. Kama hivi juzi tumesikia yule anaitwa Shetani wa Yanga ameweka ahadi ambayo kwa kweli ni ya kutisha, mpaka anaanza
Inatisha.
Yeah, iko rafiki kabisa kwenye jamii.
kumfedhesha mama yake mzazi, sijui nini. Ni jambo baya sana. Lakini kama ulivyozungumza pia, sisi kama viongozi tunafanya kazi kubwa, muda mwingine tunatumia muda wetu mwingi, tunatumia muda mwingine mpaka fedha kufanyaje, lakini ndio hivyo hatulipi kama alivyozungumza mwenyekiti.
Ndio, ni mapenzi, huba.
Lakini kikubwa mapenzi, furaha ile, lakini tumewaunganisha watu ambao tunaishi nao kwenye matawi yetu kikanda. Kama hivi, huyu ni mwenyekiti wa kanda na matawi zaidi ya 10, 12, yeye anasimamia, hatumlipi chochote, furaha anaitafuta pale, sawa.
Almost. Ndio.
Lakini kwenye matawi kule kuna mambo mengi ambayo tunayafanya. Unajua, mnapokutana kama wana Simba zaidi ya 50, 100 kwenye tawi moja, na tukiunganisha matawi yote hapa, maana tuna watu zaidi ya 1000, 2000 tumekutana na tunakutana kwenye matukio tofauti tofauti. Kwa hiyo mnapokutana pale, maana kuna platform tayari mnatengeneza platform, lakini tunasaidiana kwenye matawi huko.
Ni platform mnaweza kujadili mambo mbalimbali.
Kuna mambo mengi ambayo tunayafanya huko ambayo labda tutakuja kuyazungumza siku nyingine, lakini kuna mambo mengi ambayo tunayafanya ambayo tunafaidika nayo sasa. Sisi Simba kule haitulipi, lakini tumeungana kwa ajili ya Simba. Sasa hatujaungana tu kwa ajili ya furaha kwamba na kama kuna tukio tu
Nimemsikia huyu bwana. Nimemsikia wadhifa wake ni moja kati ya ni mjumbe wa kamati ya
ya sherehe na maafa.
Kamati ya sheria na maafa ya.
majanga maafa, ndio kuna faida ipo.
Kwa hiyo sasa lazima faida ipo.
I say, ndugu yangu, Simba ikifungwa wewe unajisikiaje?
I see, mimi Simba ikifungwa kwanza usingizi sipati. Sipati usingizi.
Upati usingizi?
Siwezi kulala.
Unaisikia hiyo? Upati kabisa usingizi.
Siwezi kupata usingizi. Kwanza hata nyumba naona ya moto. Kwa sababu yeye navuruga hata sirehe nielekee wapi.
Unakula, wewe unaweza kula.
Kula nitakula lakini sio kivile kama naweza kula wakati wa siku zote ambazo labda niko na shughuli zangu za kawaida.
Unakuwa kama umefiwa hivi.
Yeah, ndio.
Kiboko kweli kweli. Nilikuwa najaribu tu kuchombeza na tumepiga story kadha wa kadha kutoka hapa Sport Comment Alama Media na mambo yamenoga kweli kweli. Ninayo furaha kuona tunazungumza namna hii na nimejifunza kwamba kama sisi tuko wanne tu hapa tunaweza kufurahi kiasi hiki. Je, wao kwenye tawi moja wako watu zaidi ya 250 wanafuraha kiasi gani? Watu kama hawa bila shaka hata kufa wanakawia kweli kweli, kwa sababu furaha ile inajenga kitu kwenye maisha yao. Na nimeona sasa mna mpango na nimeona mnaanza kutekeleza. Sasa wanasimba kwenye matawi tofauti mnakutana sehemu moja kuangalia football. Kwa nini mliwaza hivi? Ingawa imenoga sana nimeona. Na endelea kufuatilia vipindi vyetu, utaendelea kuona pia namna wanasimba wakifurahia kwa pamoja mechi zao. Nataka kujua wazo hili lilikujaje na ni rahisi au ni vigumu kiasi gani?
Tunavyoanza wazo, nafikiri tulikutana kama viongozi. Na sisi baada ya kuchaguliwa kama viongozi wa kamati tendaji, tukaona tuwe na kamati zetu ndogo ndogo kwa ajili ya kutusaidia shughuli mbalimbali. Unajua unapokuwa kiongozi inatakiwa ushirikishe watu.
Ndio.
Sasa tukakaa tukawaza kwamba ni kitu gani ambacho kitatufanya wana Tunduma tukae pamoja kama wana Simba ambao tunapatikana ndani ya mji wetu wa Tunduma, tufahamiane. Pia hata connection za kimaisha, maana kupitia ule umoja na muunganiko, connection za kimaisha tutapeana, kwa sababu mimi nikijua kazi ya ndugu yangu pale, bwana kuna nafasi huko, mimi huku sina kazi, ataniambia bwana ipo, tutaenda tutafanya kazi, tutapata mkate wa kila siku, lakini kupitia nini?
Mm. Mm. Mm, sawa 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 sawa.
Simba. Sasa tukaona tuje na wazo gani?
Ndio.
Wazo la kukaa pamoja kama familia ya Simba Tunduma. Ndio kila tawi lina taratibu zake na uendeshaji wake, lakini je, baada ya sisi kuwa viongozi wa kanda, tuweze kuwaweka hawa watu pamoja, haya matawi yaliyoko ndani ya mji wetu pamoja.
Mhm, mhm,
Kuna matawi mengine unakuta bado kifedha bado hayana nguvu. Baada ya kuwa pamoja hivi, tunaanza sasa kutengeneza ile na wenyewe waanze kujiamini kwamba tumeshakuwa pamoja, kumbe tunaweza tukafanya kitu. Umoja unaweza ukafanya nini kitu.
mhm,
Kwa hiyo kwenye haya matamasha ya kuangalia pamoja, kwanza ni kuwaweka wanasimba pamoja wanaopatikana ndani ya mji wa Tunduma.
mhm.
Pili, kufahamiana. Huyu wa tawi la Majengo, CCM Majengo na pesa ipo. Tawi la Chapwa, wekundu wa Chapwa, kuna viongozi wengine wanatoka tawi la pesa, jeuri ya pesa, kuna viongozi wengine wanatoka mashine za mpunga kule tawi la mashine za mpunga, wengine wanatoka Sogea pale Simba Dume, wengine wanatoka Mpemba.
Wekundu wa Chapwa. Mm.
Kwa sasa tumeshakutana. Sisi ni viongozi, je, hawa watu wengine tutawakutanishaje katika kutazama mechi pamoja?
Mhm, mhm,
Kwa hiyo katika kutazama mechi pamoja tunakuwa na namna yetu tunavyofurahi. Pia inakuwa ni sehemu ya mtoko au wana Simba tunatoka kwa njia hiyo, kwa sababu pale sisi tunaambizana bana, tutakuwa na shilingi 5,000 mchango kama shabiki wa Simba tutatoa shilingi 5,000.
mm.
Tukifika kule tunachinja kama ni kuku, mbuzi, tunachoma pamoja pale, tunakula pamoja, tunafurahi hivyo. Kwa hiyo hicho kitu kimetuunganisha.
Yes, eh?
Ilikuwa ngumu kwanza, lakini sasa tunaona tunaenda, bajeti yetu inapanda kulinganisha na mwanzo. Kuna nyakati inategemeana, ila inaenda inapanda. Maana kama tulianza na nafikiri tulianza na shilingi ngapi?
Tulianza na 500,000 na kidogo mpaka 900,000, 900,000 na hela.
Sasa tunaenda paka unakuta mmeshapanga bajeti, unabaki na kiasi kidogo ambacho kinaweza kienda kafanya kazi sehemu nyingine.
Kwa maana ya ile collection ya siku nyekundu, mnapokuwa mnakwenda basi ile michango midogo midogo kwa ajili ya kupata chochote inafikia shilingi 900,000 na zaidi,
Yeah. Yani ni pia kwanza tulipokuwa tumeanza mpaka sasa, na maana yale matawi ambayo yalikuwa yamelala yakiona tayari kuna kitu kimefanyika huku, tunapokuwa sasa kwamba tunakuja tawi lingine, wanaamka hata wale ambao sasa walikuwa hawapo, wanakuwa bwana, ulikuwa tawi gani?
unapata mwamko.
Tawi fulani, tayari anaamka kuja kufanya ile shughuli. Kwa hiyo ndio jinsi tunavyokwenda mpaka tunapanda kiwango kutoka chini tulikokuwa mpaka kwenda juu. Kwa hiyo sasa yani kwamba hiki kitu kimetufanya tuweze kuamsha wale ambao walikuwa wamelala. Yani yale matawi ambayo yalikuwa yamelala sasa yameamka.
Mm, mm, mm.
Na wanachama ambao kabisa walikuwa wanajua lile tawi sio sina kufanya, lakini sasa hizi tukilenga tawi kwa mfano sasa tutakwenda sisi kufanya kutoka kanda, tutakwenda kuinua yale matawi, tumeinua kwa jinsi hiyo kwamba tunavotoka sasa tawi moja kwenda tawi lingine, tunavyopiga hodi kwamba bwana uongozi wa kanda tunakuja kufanya shughuli tawi fulani, wanaamka wote sasa, wale ambao wako hawana nia wanaamka sasa kuja kushuhudia hilo tukio.
Yameamka.
Kwa hiyo tumekuwa Tumenufaika, yani tunakuwa tumenufaika pakubwa, Yani tumetoa motisha pakubwa kutoka huko tulikokwenda, tulikotoka na tunakoelekea.
Tumemotivate.
Naam, na kama ulivyowasikia walikuwa wanazungumzia Simba kanda ya Songwe especially Tunduma wameanzisha utaratibu wao, matawi yote yanakutana sehemu moja kwa ajili ya kwenda kuangalia mechi siku ambayo Simba inakuwa inakipiga na timu fulani hivi. Wanatafuta mtoko fulani, wanatafuta hoteli moja hivi yenye ukumbi mkubwa, wanakaa pale, wanakula nyama, wanaenjoy, wanakunywa kidogo, lakini sijawahi kusikia wamepigana wao.